Shalom, shalom. Neno la siku ya leo Jumanne, kichwa cha somo wiki hii, wokovu wetu ni kwa neema. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23 mpaka wa 24. Leo ningependa kuzungumza kwa habari ya kichwa kidogo cha somo kinachosema jifunze kutafuta neema kwa kulia na kuomboleza kabla nyakati za adhabu na maombolezo hazijafika. Neno la siku ya leo ni Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23 mpaka 24. Bwana akasema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifie na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Amen. Maandiko haya ni mwendelezo wa taarifa mbaya ya kilio ambayo ilitangazwa kutokea katika Israeli. Mungu aliwapa Waisraeli tahadhari kwamba kuna nyakati ngumu zinakuja, nyakati za kulia na kuomboleza kwa sababu ya dhambi na uovu wa watu. Na Mungu aliwaangaliza watu kuwa hekima, nguvu na utajiri havitaweza kumsaidia mtu yoyote, hazitaweza kumwokoa mtu na ghadhabu ya Mungu kutokana na dhambi na uovu wa watu. Kitu pekee ambacho kingeweza kuwasaidia ni wema wa Mungu. Hili neno wema wa Mungu ndio neema na mapenzi ya Mungu. Hili neno wema kwa lugha mama ya Agano la Kale ni neno chesed lenye maana mercy, kindness, loving kindness, goodness, kindly, merciful, favor, good. Yaani wema ni sawa na kusema neema. Kwa hiyo Mungu anamsisitiza Yeremia kutoa unabii ya kwamba kitakachoweza kuokoa watu wangu ni neema. Usisahau hili neno wema wa Mungu ni neno chesed lenye tafsiri ya neema. Kwa misingi hiyo Mungu anawasisitiza ya kuwa nguvu zao na akili zao wala utajiri wao hauwezi kuwasaidia wala kuwaokoa, ila neema yake Mungu ikiwepo katikati yao wataokoka. Basi ni nini kiliondoa neema ya Mungu kwa taifa la Israeli? Kwa sababu kama wanaangamia kwa kukosa neema, maana yake ilikuwepo ama imepungua ama imetoweka, mwisho wake maangamizi yanakuja. Kitu cha kwanza ni uzinzi na kuabudu miungu mingine ndiko kunapelekea neema ya Mungu kuondoka. Katika Yeremia mlango wa 9 mstari wa 2, maandiko yanasema, laiti ingekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuwaacha watu wangu na kuondoka kwao, maana ni wazinzi wote pia, mkutano wa watu wenye hiana. Mungu anasema natamani kuondoka katikati yenu kwa sababu ya uzinzi wenu. Sababu ya pili iliyoondoa neema ya Mungu Israeli ni kusema uongo, kuvunja amri ya 8. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 3, maandiko yanasema huupinda ulimi wao kana kwamba ni upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu, maana huenda toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 5, Biblia inasema nao watadanganya kila mtu na jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoea ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Unaona, uongo unaweza kuiondoa neema ya Mungu katika familia, unaweza kuiondoa neema ya Mungu katika taifa, unaweza kuiondoa neema ya Mungu ndani ya kanisa. Fitna na uongo. Jambo la tatu lililoiondoa neema ya Mungu Israeli ni fitna, kusingiziana uongo pia, maana yake uchochezi na umbea. Mstari wa 4 katika mlango wa 9, Biblia inasema jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atamchongea na kila jirani atakwenda huko na huko kusingizia. Hii tabia iliondoa neema ya Mungu katika Israeli. Jambo la nne na la mwisho ambalo Yeremia analizungumzia limeondoa neema ya Mungu Israeli ni ule mstari wa 6 katika Yeremia 9. Maandiko yanasema ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humwotea. Unafiki. Moyoni yuko tofauti, kwenye midomo anaongea kitu kingine tofauti. Hii inapelekea neema ya Mungu kuondoka. Hila, nia ovu, unafiki unapokithiri katikati ya jamii, neema ya Mungu inaondoka. Haya ndio ambayo yalipelekea Mungu kuwa na maamuzi haya ya kuamua kuwateketeza. Mungu akawa anasema, je, nisiwapatilize kwa mambo hayo? Asema Bwana. Nafsi yangu je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameniacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakutii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo. Kwa tunawezaje basi kuipata neema ya kutusaidia? Mungu anatoa maelekezo ni kwa kufunga na kwa kuomboleza, ili neema ya Mungu izurudi Israeli. Maelekezo ambayo Mungu anatoa Anawaambia fungeni na kuomboleza. Mungu pamoja na kukasirishwa na taifa lake bado alikuwa na huruma na nia ya kuwasaidia. Hivyo kabla ya kuadhibu alifanya mambo yafuatayo. Kwanza alitangaza adhabu, endapo hamtasikia ni adhabu gani itawapata. Mauti, anasema mauti iko madirishani inaotea. Jambo la pili, aliwashauri njia nzuri ya kuwa salama na hiyo adhabu. Hapa ndipo Mungu anapopambanua kuwa hakika yeye ni Mungu wa huruma na rehema kwa yule anayemtumainia. Pamoja na kukasirika, bado Mungu ana jinsi ya kuwasaidia na kuwaokoa na kuwahifadhi salama watoto wake. Suluhu ya Mungu, Mungu anaitisha maombi ya kuomboleza katika taifa, Yeremia 9:17 mpaka 21. Lakini jambo la pili, Mungu anahimiza watu warudi katika maandiko ili wamjue na waishi kulingana na maagizo yake, Yeremia 9:24. Bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Katika kusoma maandiko na kulifuata neno la Mungu na kumjua Mungu, inampelekea Mungu kurudisha neema yake kwa watu. Wokovu wetu ni kwa neema, lakini wokovu hauji ama neema ya Mungu haimkuti mtu kitandani. Neema ya Mungu inakuja kulingana na moyo watu walivyowekeza mioyo yao kutafuta uso wa Mungu. Mungu anasema watafute wamama wanaojua kuomboleza. Wako wapi watakaoweza kusimama kwenye zamu kulia, kuomboleza, kutafuta uso wa Mungu ili Mungu agairi mabaya na aachilie neema yake kwa ajili ya watu wake. Rafiki yangu na ndugu yangu katika Kristo, hatuwezi kusema tutapona kwa neema, tutaokolewa kwa neema, tutafanikiwa kwa neema, tukaishia kukaa tu kimya. Hapana, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza tufanye, ikiwemo ni kuomba, ikiwemo ni kuomboleza, ikiwemo ni kuingia katika toba na rehema na kutafuta uso wa Mungu kwa upya, ili Mungu akafungue njia na neema yake juu yetu. Mungu akubariki sana, na tukutane katika sehemu ya pili ya maombi kwa ajili ya hichi ambacho Roho wa Bwana ametusemesha. Amen.